Naomba sasa nililete neno la Bwana halafu tukaombe, na uchukue Biblia yako sasa. Amen. Na fundisha jioni ya leo juu ya hakika. Unapoandika, andika haya maneno hivyo hivyo. Hakika ya maneno uliyoyatamka katika kambi hii ya maombi. Hakika ya maneno uliyoyatamka. Hakika ya maneno uliyoyatamka katika maombi. Hakika ya maneno. Hakika ya maneno. Hakika ya maneno uliyoyatamka katika maombi. Bwana apewe sifa. Na omba nikupe maandiko. Tunayo maandiko kama manne hivi. Bwana asifiwe. Andiko letu la kwanza linatoka katika kitabu cha Waraka wa kwanza wa Yohana. Haleluya waombaji. Katika waraka huu wa kwanza wa Yohana, sura ya tatu, sura ya tatu, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 ule mstari wa 20, na Biblia inasema hivi. Amen, amen. Inasema hivi: ikiwa mioyo yetu inatuhukumu, kwa maana Mungu ni mkuu kuliko mioyo yetu, naye anajua yote. Wapenzi, mioyo yetu isipotuhukumu, tuna ujasiri kwa Mungu. Mioyo yetu isipotuhukumu, tuna ujasiri kwa Mungu, na lolote tuombalo twalipokea kwake, kwa kuwa twazishika amri. Bwana asifiwe. Twazishika amri zake na kuyatenda yapendezayo machoni pake. Nataka ushike lile neno, nataka ushike lile neno. Na lolote tuombalo tunafanya nini? Tunalipokea. Lolote tuombalo, maana yake unayoyatamka ukiwa kwenye maombi. Kuna matamko ambayo umeyatamka, na matamko uliyoyatamka, anasema hivi, una ujasiri kwa nani? Kwa Mungu. Yani ni zaidi ya uhakika, eh? Ni zaidi ya nini? Ya uhakika kwamba niliyoyatamka yametokea. Anaendelea sura hiyo hiyo waraka wa kwanza wa Yohana, ile sura hiyo hiyo nilikuwa nasoma ni sura ya 3, sasa nasoma sura ya 5. Waraka huo huo wa Yohana. Ujumbe wetu unasema hakika ya uliyoyatamka, hakika ya maneno uliyoyatamka katika maombi. Hakika ya maneno. Kuna maneno nimetamka. Amen. Na maneno niliyotamka na yakumbuka. Muulize jirani yako, je, toka sasa unayakumbuka maneno uliyoyatamka kwenye maombi haya? Muulize, unayakumbuka maneno uliyoyatamka? Unayakumbuka mambo uliyoyatamka? Unayakumbuka? Sasa tumetamka mambo kwenye anga la mtu mmoja binafsi, anga langu binafsi, kuna mambo nimetamka. Amen, amen. Kwenye anga la familia kuna mambo nimefanya nini? Nimetamka. Kwenye anga la kanisa kuna mambo nimetamka. Amen. Nilifundisha pia mchanganuo wa kuyasoma maanga tofauti tofauti. Kuna mambo nimetamka na wewe umetamka. Bwana asifiwe. Sura hii ya 5 ule mstari wa 14 maandiko yanasema hivi, na ni vizuri upate mwelekeo katika wiki hili ambalo maombi haya, ule mstari wa Bwana Yesu asifiwe. Sura ya 5 anasema hivi pale mstari wa 14 anasema hivi, na huu ndio ujasiri tulio nao kwake. Anarudia andiko tumesoma, anatamka habari ya ujasiri kwa Mungu na ya kwamba lolote tuombalo twalipokea. Anamaanisha unayoyatamka unayapokea, maana yake yanaumbika, maana yake yanatokea, yanakuwa halisi. Twayapokea, yanakuwa nini? Halisi, yataonekana kabisa hivi. Na anarudia sasa hapa, anasema na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Na kama tukijua kwamba, Bwana asifiwe, tukijua kwamba tusikia tuomba chochote, twajua kwamba tunazo zile nini haja tulizomuomba. Maana yake anazungumza ya kwamba panakuwa na matokeo halisi. Kwa hiyo ni vizuri nikukumbushe hekima hii kwamba mambo uliyoyatamka kwa mujibu wa mamlaka ya neno la Mungu. Hayo mambo unayapokea. Kuyapokea maana yake yanaletwa kama yalivyotamkwa, yanatokea kama yalivyotamkwa. Ukiwa kwenye maombi, andiko la kwanza linasema tunayapokea. Andiko la pili linasema tunajua tunazo zile tulizomuomba tunajua tunazo. Maana yake tayari hayo unayotamka yanathibitishwa katika maandiko kwamba yanatokea, yanafanyika. Amen. Amen. Na kichwa cha somo kinasema hakika ya maneno uliyoyatamka katika maombi. Lazima ufahamu na uwe na uhakika kwamba wala sijabahatisha, na uhakika kabisa ya kwamba niliyoyatamka kwa habari ya anga langu, tamka kwa habari ya anga la familia, niliyoyatamka kwa habari ya anga la kanisa, niliyoyatamka, nimetamka mambo mbalimbali, niliyoyatamka yamefanyika, sio yatafanyika. Na ninataka nikufundishe kitu. Yesu siku moja alikuwa na wanafunzi, anasema akawa anataka kuchuma tunda fulani ale, si ndio? Sawa. Akautamkia laana ule mti, akafanya nini? Lakini alipotamka, ile hali ya uhai wa mti ilikuwa bado ipo, lakini tayari neno limeisha tamka. Walipopita tena wakati mwingine, mwanafunzi anamwambia mwalimu, ule mti ulioutamkia, angalia umepukutika kabisa, umefanya nini? Kwa wakati mwingine muombaji, amen, unaweza ukatamka kitu wewe katika macho haya ukaona kama vile hakijatokea, hakijatimia, kumbe kimeishafanyika. Kimeishafanya nini? Kimeishafanyika tayari. Na Biblia inakujenga muombaji kwamba ni vizuri uwe na uhakika ya kwamba niliyoyatamka yamefanyika. Ndio maana hapa nasema tuna ujasiri. Ujasiri ni zaidi ya hakika. Mtu anapokuwa na ujasiri ni zaidi ya hakika. Anasema na ujasiri kwamba nimepokea yale niliyoomba, maana yake yamefanyika, sio yata. Amen, amen. Anasema twajua kabisa kwamba tunazo zile hoja tulizotamka, tulizoomba, tunajua kabisa kwamba hiyo kesi imeisha, hiyo kesi sio ishu tena. Sasa hali ya muombaji, hali ya moyo wake, hali ya mtazamo wake, hali ya ufahamu wake, pia hata hali ya tabia ya muombaji lazima aione hivyo ya kwamba fahamu zangu zinaona kabisa kwamba haya yameumbika, na moyo wangu una ujasiri kwa Mungu kwamba imefanyika. Haitanisumbua tena hii roho, haitanisumbua tena hii madhabahu, hayatanisumbua tena maagano ya kuzimu, hasitaibiwa tena, hawatakanyaga maneno ya kuwafukuza nitamka, mipaka niliyoizungushia. Amen, amen. Bwana asifiwe. Unapoliangalia kambi hili, sikiliza, uwe na hakika ya maneno uliyoyatamka ya kwamba yamefanyika. Yamefanya nini? Yamefanyika. Uwe na ujasiri. Anasema tuna ujasiri huo kwa Mungu kwamba tulipoomba, anasema lolote uombalo, jua kwamba umepokea. Jua kwamba umepokea. Na Mungu anasema itakuwa kabla hujaomba nitakuwa nimeishafanya. Amen. Sio kwamba nataka kukufundisha usiwe muombaji, anakuelewesha tu upana alionao katika kufanya juu ya matamko unayomwamini yeye kwamba ni mwaminifu na anasikia na anajibu na anafanya, na hakuna jambo la kumshinda yeye. Hakika ya maneno uliyoyatamka katika maombi, maneno uliyoyatamka. Na nikusaidie hapa, maneno uliyoyatamka, maneno mbalimbali uliyoyatamka, kwani umeyatoa wapi? Umeyatoa wapi hayo maneno ambayo wewe unamwamini Bwana kwamba atashuka, ameshuka kwenye anga la familia, Bwana ameshuka kwenye anga langu binafsi, Bwana ameshuka.
Na uona uweza wake ameshuka. Unatoa wapi ujasiri huu? Hakika hiyo unaitoa wapi? Hakika hiyo linakuwa ni zao la mamlaka ya neno la Mungu unalolisikia, unaloendelea kulisikia, neno linalohubiriwa, neno unalolisoma, zao la unayotamka linatoka wapi? Linazaliwa na neno la Mungu unalolisikia. Ndio maana tukasema kambi hili wamekuja watu, watumishi, na wengine watakuja hapa kabla hatujamaliza. Wanakuja kufanya nini? Kulisema neno, wanakuja kutamka unabii kwa habari ya waombaji, wanakuja kulithibitisha neno, mamlaka ya Mungu. Na ndipo anasema imani chanzo chake ni kuja kwa kusikia na kusikia. Imani chanzo chake huja kwa kusikia. Na unalisikia nini? Anasema wazi kabisa, neno la Kristo. Unaona, neno la Kristo, ahadi za Bwana, urithi wa Bwana kwenye maisha yako, ahadi zake, urithi wake. Huo ndio unakuwa msemo kwenye kinywa chako, unayasema yale ambayo Bwana ameyathibitisha kwamba amekurithisha. Unayasema, unayatamka kwenye anga la familia, umeyatamka kwenye anga lako, na tunaendelea kuyatamka. Mimi ninayotamka yanazaliwa na mamlaka ya lile neno la unabii, neno la Mungu ninalisikia. Mwalimu anafundisha hapa, wahubiri wanafundisha hapa, lakini si hivyo tu, unatoka hapa unaenda nyumbani au unatafuta utulivu, unalisoma neno la Bwana, linaumbika, unaziona ahadi za Mungu, unaona urithi kabisa. Kumbe huu urithi ndani ya familia yangu lazima utokee. Kumbe hii baraka lazima iumbike. Kumbe hiki kitu ninakitamka kwa ujasiri. Ala, kumbe mimi Bwana ha. Kumbe afya njema ni urithi. Kumbe kuinuliwa ni urithi wa kiungu kabisa. Ameahidi kwamba ataniponya, ameahidi kwamba atanilinda, ameahidi kwamba atanitegemeza, ameahidi kwamba atafanya mambo makubwa na ya ajabu katika ratiba ya maisha. Unayatoa wapi unayoyatamka? Unayatoa wapi? Unayatoa katika mamlaka ya neno la Mungu. Unayatoa katika neno la unabii. Biblia inasema tunalo lile neno la unabii. Haleluya. Anasema mkiliangalia mwafanya vyema mpaka kabisa kutakapopambazuka. Kuna kitu kitatokea hapo, kwa sababu hilo neno ni uzima, neno ni uhai, neno ni utendaji wa mamlaka ya Mungu kwenye maisha ya watu. Hakika waombaji, Bwana asifiwe. Sikiliza, mwambie jirani yako, unayakumbuka maneno uliyoyatamka kwenye maombi haya? Una uhakika nayo ya kwamba yamefanyika tayari, ya kwamba yameumbika tayari, ya kwamba yametokea tayari, ya kwamba yamesimama tayari, ya kwamba yamechipuka tayari? Na Mungu mwenyewe ndiyo mchipushaji. Na ndio maana anasema ya kwamba neno langu halitanirudia bure, litatimiza yaliyokusudiwa, litatimiza yaliyokusudiwa. Haleluya, haleluya. Litatimiza hata kama ni jangwa. Anasema mito ya maji itatoka. Inajulikana kabisa ya kwamba jangwani vitu hakuna vitu vinaota, hakuna maji, lakini maadamu ni mamlaka ya neno la Bwana imetamka, maji yatatoka jangwani. Anasema mito, sio mto, anasema mito ya maji itatoka jangwani, na nitafanya jambo jipya linachipuka. Haleluya, haleluya, haleluya! Ni mamlaka ya Mungu. Unatamka nini? Unatamka mamlaka ya Mungu, neno la unabii ambalo linakuletea mafunuo ya urithi wako kwa Mungu. Unajua neno la Mungu linakuletea mafunuo ya urithi wako kwa Mungu, yale Mungu ambayo Ameyathibitisha ya kwamba mwanangu, haya na haya ni urithi wako. Na ndio maana Biblia inaenda mbali zaidi, inaenda mbali zaidi. Anasema hivi, Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho yako ya kwamba wewe, haleluya, ya kwamba wewe, ya kwamba wewe, ya kwamba wewe, ya kwamba wewe, ya kwamba wewe ni mtoto wa Mungu aliye hai, ni mwana wa Mungu aliye hai. Na anasema kwa kuwa wewe ni mwana, una urithi kwa Mungu aliye hai. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho yako. Naona haya mahesabu. Sasa uwe na hakika kabisa ya kwamba nimetamka, na sikiliza, na kuna mambo tumetamka hapa ya akili za kibinadamu hayawezekani, hakuna mtu anayaweza. Kwa utaalamu wa kisayansi hakuna mtu anayaweza, lakini ashukuriwe Bwana, amejifunua kwa waombaji ya kwamba yeye ni Mungu wa wote wenye mwili. Anawauliza waombaji, je, kuna neno gumu la kumshinda Bwana? Je, kuna jambo gumu ambalo Mungu aliye hai haliwezi kwenye maisha yako? Kwa hiyo uwe na uhakika ulioyatamka, uwe na uhakika na ulioyatangaza ya kwamba yamefanyika, yametokea, yamesikika mbinguni, na mbingu inafuatilia, na mbingu iko kazini kwa ajili ya matamko uliyoyatamka. Malaika wa Bwana wako kazini kwa ajili ya matamko uliyoyatamka. Nguvu za Mungu aliye hai ziko kazini. Anasema Bwana alikuwa pamoja nao akilithibitisha lile neno kwa ishara. Bwana alikuwa pamoja nao akilithibitisha lile neno. Mwambie jirani yako yaone matokeo. Anza kuona matokeo ya ulioyatamka. Naomba mwambie, anza sasa kuona matokeo. Anza sasa kuona matokeo. Uwe na uhakika na matokeo. Uwe na uhakika na ulioyatamka ya kwamba yamefanyika. Mshangilie Bwana, yamefanyika. Ni zao. Haleluya, unayoyatamka. Anasema imani huja kwa kusikia. Waombaji, haleluya. Naomba nikupitishe katika kitabu kile cha Marko. Glory to Jesus. Haleluya. Hakika ya maneno uliyoyatamka. Muulize jirani yako, umetamka nini mpaka sasa? Umetangaza nini mpaka sasa? Umesema nini mpaka sasa? Muulize, unayakumbuka uliyoyatamka? Unayafahamu uliyoyatamka? Una uhakika nayo? Mshangilie Bwana, una uhakika nayo ya kwamba haujapoteza muda, ya kwamba haujasema sema tu, umesema na vitu una hakika. Haleluya, haleluya, ya kwamba nilichotangaza kimetokea, kimetokea, nina uhakika kabisa. Hata kama sijakiona sasa hivi hapa, lakini hiyo kitu hiyo imeshafanyika, sio issue tena ndani yangu, na ninamfurahia Bwana kwa uaminifu wake. Haleluya, namfurahia Bwana. Marko sura ya 11 mstari huo wa 23 uangalie. Jamani, hakika ya ulioyatamka. Tumetamka hapa huku tunatembea. Haleluya. Tumetamka huku tunatembea. Naipenda miguu ya waombaji. Ni unajua ni hiyo hali ya kutembea inanikumbusha mamlaka ya Mungu. Siku anaongea na Joshua, anamwambia Joshua, kila mahali nyayo zako zitakapokanyaga nimekupa. Hilo anga ni la kwako. Tembea, tembea kwa imani, tembea, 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 tembea. Hiyo miguu inayokanyaga hilo anga ni la kwako, nimekupa na utastawi. Haleluya, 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 haleluya. Waombaji, haleluya. Sura ya 11 unaiona hiyo, mstari wa 23, naomba tusome wote.
Unaona, yani manake anasema hakika, hakika ndani yako, hakika, hakika, hakika ya matamko, hakika ya matamko. Sikiliza anasemaje? Amini, twende 1 2 3. Yote utakaa. Jamani, twende tusome vizuri. Naomba turudie. Naomba turudie hii mpaka uikamate vizuri. Haya, 1 2 3, twende. Aha. Ehe. Wala wapi, ila afanye nini? Kwamba yamefanya nini? Yatakuwa ya kwake. Ipigie vizuri hiyo. Ipigie vizuri. Anasema yatakuwa ya kwake. Naamini. Unaona ya kwamba niliyoyatamka yamefanya nini? Yametokea. Haleluya. Yametokea. Na hakika na niliyo yatamka, nimeuambia huu mlima huu ndani ya anga langu, ndani ya familia, nimeuambia, nimeutangazia. Anasema na aamini ya kwamba aliyoyatamka yametokea. Anasema yatakuwa ya kwake. Haleluya, haleluya. Hatutamki tu, lakini tuna uhakika, tunatamka kwa uhakika na kwamba ninajua kabisa yametokea. Sikiliza, yametokea. Haleluya. Kama ni ndani ya mwili wako umo kulihitaji ukarabati, umetokea. Sikiliza, umetokea. Kama ni mauti ilipandwa, haleluya. Kama ni hila, sikiliza, kama ni hazina uhai. Unaona hapa tulikuwa tunatamka, natamka hizo madhabahu ndani ya familia hazina uhai, hazina uhai, hazina uhai, hazina uhai, hazina uhai, zimepoteza uhai wake. Hayo maagano hayana uhai, hayana uhai, hayana uhai. Ni matamko hayo unatamka, na kweli kule yanapoteza uhai wake, yanapoteza kiburi chake, yanapoteza movement zake, yanapoteza operation kwa matamko ya imani unayoyatamka. Naongea, natangaza nikijua kabisa nimetamka na tayari imefanyika. Haleluya, Bwana asifiwe. Na kupitisha kwenye maandiko haya ni vizuri. Mathayo, tumsome huyu, alimshangaza Yesu. Hebu muulize jirani yako, hivi unaelewa thamani ya ulioyatamka kwenye maombi? Haleluya, unaelewa uzito wake, ubora wake, uzuri wake ulioyatamka na tunayoendelea kuyatamka. Mathayo sura ya 8. Nimalize hapo alafu nikuongoze kuomba. Ile sura ya 8 nianze na ule mstari wa 5. Fuatilia hapo, angalia ule mstari wa ngapi? Wa 5. Mstari wa 5 anasema hivi, sura ya 8: hata alipoingia Kapernaum, akida mmoja alimjia akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani, mgonjwa wa kupoza, anaumwa sana. Amen. Ifuatilie vizuri. Yeah, anasema sasa issue hapa ni mgonjwa anayeumwa sana na amepoza na yuko nyumbani. Mstari wa 7 Yesu anamjibu huyu mtu, uangalie. Yesu anamjibu anasema, Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. Mstari wa 8 muombaji naye anajibu tena. Baada ya Yesu kujibu anasema, jamani, haleluya. Anasemaje? Yule akida, naomba tusome wote kwa sauti. Yule akida akamjibu akasema, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Kwa maana mimi nami ni nani? Ni mtu niliyewekwa chini ya nini? Ya mamlaka, mwenye askari chini yangu. Amen. Nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja. Amen. Amina. Na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akawaambia wale waliomfuata, amini nawaambieni, sijaona nini? Namna kwa nani? Manake anasema sijaona mtu mwenye hakika na matamko kama huyu. Matamko, ana uhakika na matamko kwamba inapotamkwa kitu kinaitika. Piga kelele, inapotamkwa kitu kinafanya nini? Kinaitika, kinatokea, kinasimama, kinaombika, kinaumbika.
Kiwe ni upinzani wa muda mrefu, haijalishi hiyo. Ya mapepo 300,000, ya majini 400,000, ya wachawi wa jiji zima. Sikiliza, haleluya, haleluya. Inapotamkwa kitu kinatokea, kinatokea tu, kinaumbika. Haleluya. Kama ni uzima unaumbika, kama ni baraka inaumbika, kama ni ushindi unaumbika, kama ni uponyaji unaumbika. Yesu anasema sijaona mtu mwenye ufahamu katika Israeli, mtu anayejua hakika na yanayotamkwa, hakika na yanayotamkwa. Anamwambia, yaani baba wewe sistahili wewe uje, ila hapa hapa tu wewe ukitamka kitu kinaitika kule, we tamka tu, naelewa. Halafu anachambua, anasema naelewa, hata mimi hilo zoezi huwa nalifanya, na mimi nimeweka chini ya mamlaka, nikimwambia huyu njoo nakuja, njoo na fanya hiyo anafanya. Sasa we tamka tu, najua kule kitu kinaitika, haina haja uje. Sauti yako inatosha, tangazo lako linatosha. Haleluya! Sauti yako inatosha, tangazo lako linatosha. Watangaza uponyaji tu na kule kinaitika. Hey, tangaza hapa hapa, yule ananyanyuka, amelala atanyanyuka, atanyanyuka. Nina hakika na tangazo hilo, nina hakika na maneno hayo, nina hakika na hayo yanayotangazwa. Tamka, tamka. Yesu anasema ishe, aina hii, aina hii. Au unapotamka, ona kabisa jamaa wanateketea, ona kabisa wanaondoka, ona kabisa wanafungasha, wanakimbia, ona kabisa hawatakuwa na uhai tena, ona kabisa itakuwa sio ishu tena, itakuwa ishu tena, itakuwa sio ishu tena, litakuwa sio jaribu tena. Yes, yes, haleluya, haleluya, haleluya. Ulioyatamka, ulioyatangaza, ulioyasema, hakika ya maneno uliyoyatamka kwenye maombi. Waibrania anatufundisha ile sura ya 11 mstari wa kwanza anaposema imani ni kuwa na, haleluya, piga kelele, imani, imani, haleluya. Imani ni kuwa na nini? Na nini jamani? Na wasiwasi, ni kuwa na mashaka, ni kuwa na hakika na mambo. Mambo gani yatarajiwayo? Kwa sababu kuna mambo umeyasema, haleluya, unataka yatokee, unataka yaumbike. Haleluya. Badala ya laana iwe baraka, badala ya mauti iwe uzima, badala ya giza likawe nuru. Nimetamka hapo, anasema ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Unajua kwa nini bayana ya mambo? Kwa sababu wakati mwingine unatamka kile kitu kimefanyika tayari, lakini hakijafikia ile process ya kukishika kabisa hivi katika mwili, lakini kimeishaisha. Ni process tu inayosafiri sasa kukufikia na ili iwe halisi. Ndio maana anasema ni bayana ya mambo yasiyo nini? Yasiyoonekana, yale uyatarajiayo. Anasema ni kuwa na hakika, imani. Na ndio maana matamko yote haya tunayoyatamka, sikiliza, sio matamko ya kawaida, ni matamko ya imani, ni matamko ya imani ambayo zao lake ni mamlaka ya neno la Mungu. Ni matamko ya imani unayotamka ambayo zao lake ni urithi uliofunuliwa na neno, ya kwamba hayo ni ya kwako kutoka kwa Baba wa mbingu na ha? Ni urithi yafunuliwa katika neno, yawekwa wazi na mamlaka ya neno, ya kwamba baraka hii ni ya kwako. Haleluya. Ushindi huu ni wa kwako. Haleluya. Vita hii sio ya kwako. Simama tu ukauone wokovu wa Mungu aliye hai. Utanyamaza kimya na mimi nitakupigania. Yafunuliwa katika neno. Hakika kanisa, Hakika, nina hakika ya kwamba yamefanyika. Nina hakika ya kwamba yametokea kama yalivyotamkwa, yameumbika kama yalivyotamkwa, yataonekana tu kama yalivyotamkwa. Na hakika sina mashaka. Sina nini? Sina mashaka hata kidogo, wala sina pressure. Yani sina pressure na hayo tena, sina pressure na hayo tena, na siyahesabu kama ni ishu ya kunitesa tena, siyahesabu kama ni ishu ya kunisumbua tena, siyahesabu kama ni ishu tena za kuniletea pressure. Kesi imeisha, na uhakika Bwana ameimaliza, Bwana ameimaliza. VRT, haleluya, haleluya. Kwani nikuulize, ni nani anayeyathibitisha unayoyatamka? Ni Mungu mwenyewe aliye hai. Ndio maana lazima yatokee, hata kama kuna mazingira yaliyoshindikana kwa akili za kibinadamu, litatokea, kwa sababu anasema Bwana alikuwa pamoja nao akilithibitisha lile neno kwa ishara na maajabu, kwa ishara. Yes, natamka na hakika, wewe VRT utakuwa mkubwa sana. Wewe VRT utatisha sana. Maelfu watakuja kumtafuta Bwana. Unanielewa hapo? Unanielewa hapo? Hata zile madhabahu za kichawi hazitaki ukuaji wa kanisa, baraka za kanisa, ushindi wa kanisa, zinapoteza muda. Nimemsikia Yesu kwenye neno lake amesema, nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitaweza kulishinda. Nitalijenga kanisa langu. Nimemsikia Yesu, nimemsikia Yesu, nimemsikia Yesu, nimemsikia Yesu. Nimesikia kwa Yesu, nimeisikia ahadi yake, nimeisikia ahadi yake, nimesikia urithi wake ya kwamba atalijenga kanisa lake na milango ya kuzimu haitaweza kulishinda. Kwa hiyo ninapotamka ushindi wa kanisa, sifanye mchezo. Nimepakua ni zao la mamlaka ya neno la Mungu, ni zao. Anasema nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Nuru yang'aa gizani. Unaposema na giza na falume, ione hiyo, milango ya kuzimu haitaweza. Kwa hiyo hili kanisa lenu hili litakuwa sana, patakuwa na maajabu, maajabu, maajabu. Magari ni mengi sana, utukufu ni mwingi sana. Watu wamepaki magari huko, wamepaki magari huko, wamepaki magari huko, wanawake, wanaume, familia za watu. Haleluya, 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 haleluya. Itabirie mifupa hii mikavu. Wewe mwanadamu, je, inaweza kuishi? Je, inaweza kuishi tena? Je, inaweza kuwa hai tena? Je, itangazie. Fungua kinywa, itangazie, itangazie, na maneno yako ni ya hakika. Hakika ya maneno unayotamka, maneno unayotamka juu yako, maneno unayotamka ndani ya familia, maneno unayotamka juu ya kusudi ulilolibeba, juu ya maono uliyoyabeba, maneno unayoyatamka. Sikiliza mwongozo wa neno la Mungu, anasema na hakika yametokea, yametokea. Haleluya, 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 haleluya. Sema maneno yote niliyoyatamka, maneno yote niliyoyatangaza, Sauti iliyosikika ya imani kutoka kwenye kinywa changu, maneno niliyoyatamka, maneno niliyotamka, matamko niliyoyatangaza yametokea, yameumbika, yamefanyika, yametokea, yameumbika, yamefanyika, yamefanyika, yamesimama, yamesimama tayari, yamesimama tayari, yamesimama tayari, yamesimama tayari, yameumbika tayari. Kila neno nililotamka limefanyika tayari. Haleluya. Ujasiri. Nini? Ujasiri kanisa. Nakumbuka long time ago. Haleluya. Haleluya. Then nikasimama hapa nikasema jamani VRT, wakati tunazindua hii nembo ya VRT. Hii nembo ni zao la maombi na mifungo. Usione tu ni alama hivi hivi. Hapana. Hii ilionwa kwa jinsi ya roho. Ilionwa kwa nini? Kwa jinsi ya roho. Maneno mangapi? Matatu. Victory, Revival, Temple. Victory maana yake ni ushindi. Nini? Ushindi. Ndio maana angalia kanisa lako hili siku zote linatangaza ushindi. Asubuhi, mchana, jioni, masaa yote tunataamini, tunatangaza ushindi. Sio nembo tu. Victory, Revival, Temple. Temple ni hekalu. Revival, uamsho, uamsho. Na tunaishi. Ndio maana unaona tuna maombi ya siku 40, tuna maombi ya siku 21, tuna maombi fire, fire mpaka kieleweke, mpaka yote yaliyotamkwa, yote yaliyotamkwa, yote yaliyotamkwa, ahadi zote tulizorisishwa na Bwana haitapotea hata moja. Haleluya, haleluya, haleluya. Nikaona na rangi zina maana. Kijani maana inasimama kama alama ya roho ya kustawi. Kijani maana yake vitu vimeota. Haleluya, vinastawi, vinachanua. Mshangilie Bwana, vinachanua, vina uhai, vinaishi. Haleluya, haleluya. Na hii nyekundu hii ni damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inanena mema, inakomboa, inakomboa. Na hii nyeupe hii ni utakatifu, utakatifu, usafi. Haleluya, ni safi sana. Kwa hiyo kitu inatabiri, inafanya nini? Inatabiri. Msiangaliage nembo. Nembo ni ishara ya kutabiri. Usijiwekee tu nembo. Mwingine unaanzisha nembo hujui hata, unajiwekea tu jina. Sikiliza, it's a prophecy. Hallelujah. Tukaleta, yani unajua imani kama crazy. Kaleta na kwaya kutoka Kinondoni hapa Revive. Fujo nyingi. Kwaya Harvest hapa, jiji liliwaka moto ili palijaa hapa ndani. Wangapi mnakumbuka? Pamefurika hapa. Tunatangaza. Hallelujah. Hallelujah. Huku huku Bwana anatokea. Huku huku inawezekana. Huku huku mambo makubwa yatatokea. Amen. Tukaleta wageni hapa, tunafungua website long time ago hapa. Wakaja na wataalamu na maproject hapa, wanatuonyesha kanisa la VRT litakavyokuwa, International Church, tukazinduliwa pale. Wangapi mnakumbuka? Tukatengeneza na makalenda ya kwamba hili kanisa yani wakati huo ukitazama hivi hata dalili kwamba haya mambo kweli, kwa nini? Haleluya, hata dalili. Na then unajua kwa nini tunapokea hata ugeni kama huu hapa? Kwa sababu tumeimba sana kwamba kanisa hili ni kanisa la kimataifa. Unatamka katika hali ambayo akili za kibinadamu zinakataa kabisa hayo unayotamka. Haleluya. Simama ukajua, jamani, maombi. Tutakuwa na maombi sasa. Tunataka kutangaza tumebarikiwa, tutakuwa watu wakuu, Haleluya. Tengeneza picha na ya ghorofa hiyo ilitengenezwa na hiyo. Sikiliza, palikuwa na tunguzo hapo mpaka tukaoza, mpaka tukakatika, mpaka na tofali zikasagika. Yaani kwamba hii kitu mnayoiamini haitatokea. Shetani anawaambia haitatokea, haitatokea. Lakini sikiliza, nguvu ya hakika na matamko unayotamka Mungu anayaheshimu.
Matamko ya imani Mungu anayaheshimu. Mama Mposhi, matamko ya imani Mungu anayaheshimu. Mungu anayaheshimu. Anasema alikuwa pamoja nao akilithibitisha lile neno. Haleluya. Bwana alikuwa pamoja nao. Bwana alikuwa pamoja nao kuhakikisha yaliyotamkwa yameumbika kama yalivyotamkwa. Haleluya, haleluya. Na bado utaona utimilifu wa ajabu sana kwenye anga hili. Nakwambia kweli, utaona utimilifu wa ajabu, wa ajabu, wa ajabu. Inapita uzoefu wa kibinadamu, inapita akili za kibinadamu, inapita ujuzi wa kibinadamu. Fanya utakavyofanya, kina itika, leta matope, leta mvua, leta wachawi, leta mawakala. VRT hii Victory Revival Temple itakuwa na matokeo. Amen. Na hii bado umeonjeshwa tu. Haleluya. Sasa nakufundisha practical. Unapotangaza mambo makubwa, kunatokea vishawishi, elimu ya kukumbusha kwamba wewe unayoyatamka sio, wewe ni maskini, wewe hautaweza. Yanatokea mazingira, elimu hizo. Unatangaza mambo makubwa, alafu unapata elimu za kuambia hiyo kitu haitokei. Kwa sababu sikiliza, lazima uwe na uhakika na matamko unayoyatamka, hata kama mazingira, sikiliza, hata kama mazingira yaliyokuzunguka hayareflect unayoyatamka, amini ya kwamba hayo usemayo, haleluya, Bwana hatuna ni practical kanisa. Haleluya, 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 haleluya. Tunatamka katika jina, tunatokea hapa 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 hapa, kupanda ndege kwenda UK hapa hapa. Haleluya, tunatamka hapa hapa na yanakuja makubwa kuliko tuliyowahi kuyaona. Unakuja baraka ambazo naomba uwe na hakika. Usiadharau maneno unayoyatamka. Usiadharau maneno unayoyatamka. Yaheshimu maneno unayoyatamka. Maneno uliyotamka kwenye maombi yaheshimu. Mshangilie Bwana kwa kipawa cha kutamka. Mshangilie Bwana kwa karama ya kutamka maneno ya imani. Haleluya, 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 haleluya. Utauambia ondoka hapa ukatupe baharini, na itakuwa imefanyika. Itakuwa imefanyika. Itakuwaje? Wewe sio mthibitishaji. Kuna wakati unasema hivi kitu inayotamka hii itafanyika kweli? Sio kazi yako. Wewe umepewa kazi ya kuamini. Itakayofanyika sio yako. Sasa hiyo ni ya nani? Ya Mungu aliye hai. Itafanyikaje? Ndio maana tulikuwa tuna msemo VRT, ukimfahamu Bwana kwa upana, akili zako zinakuwa pana, imani yako inakuwa pana, na kuonekana kwa Mungu katika maisha yako kunakuwa ni kwa upana. Haleluya, haleluya. Yaamini maneno. Hata sasa kama ulikuwa bado unasuasua, tuna leo, tuna kesho, tuna kesho kutwa. Mwambie Bwana, nimeshtuka, kumbe maneno nayotamka yanafanyika, kumbe maneno nayotamka yanatokea, kumbe maneno yanayotamka ni yanaumbika, yanaumbika. Oh! Kuna mtu alikuwa utana ndio maana Yesu anasema Bwana, yule mjanja, yule mnakumbuka mjanja alikuwa anasema atafufuka, alikuwa anasema atafufuka, alikuwa anasema atafufuka, alikuwa anatangaza atafufuka, alikuwa anaamini atafufuka. Sasa tukaweke walinzi, tukaweka walinzi, yule ni mjanja sana. Mnakumbuka maneno yake, mnakumbuka ukiri wake, mnakumbuka alichokuwa anatangaza.
Kaweka walinzi? Hawakuweka. Lakini Biblia inasema alishuka malaika wa Bwana akaliviringisha lile jiwe akalikalia. Nani amemleta malaika? Kwanza ni matamko ya imani ambayo muhusika Yesu alikuwa anayatamka. Sasa unakumbuka matamko yake. Yule mjanja alikuwa anasema sana eti atafufuka, atafufuka siku ya tatu, atafufuka siku ya tatu, atatoka siku ya tatu, atashinda mauti siku ya tatu. Ilitokea kutokea. Kuna mtu mmoja anasema nyinyi, kuna wakati nitakuwa busy mtashindwa kuniona. Kuna wakati nitakuwa nimebarikiwa sana mimi, hata kuniona itakuwa ni shida. Kwa hiyo naomba kama tunasalimiana saizi unisalimiage vizuri sana. Kuna wakati utanipata kwa tabu, nawaambia kweli. Yaani anaongea mwenyewe, yani anaongea tu kama unasema anatania, lakini ulikuwa ni mkazo wake mara kwa mara. Na kweli Bwana amefanya vile vile kama alivyotangaza. Bwana amefanya vile vile kama alivyokuwa anasema. Bwana amefanya vile vile, yameumbika sawa sawa na Hakika, hakika. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ulioyatamka una uhakika nayo. Muangalie jirani yako, mwambie una uhakika nayo. Ndio una uhakika nayo. Tuna siku chache, bado una nafasi ya kufanya marekebisho kwenye matamko yako. Bado una nafasi ya kufanya marekebisho, bado una nafasi. Waombaji, haleluya, haleluya. Kanisa, haleluya, haleluya, haleluya. Usiwe na mashaka. Ndio maana sasa mtasita sita hata lini? Mtasita sita hata lini? Anasema Bwana hapendi watu wasitao, na Biblia inasema hatumo miongoni mwa wasitao, wenye mashaka. Ulioyatamka na kuambia kweli, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Sasa tabia ya hakika katika matamko, kwanza, na hii nitaisema kesho vizuri uweze kuelewa. Tabia ya hakika ya matamko, kwanza, muhusika huyo anakuwa na amani na aliyoyatamka. Amani, amani, haleluya, amani. Tena sio amani ya kibinadamu, amani, amani. Nimesema tabia ya nini? Tabia ya hakika ya maneno yanayotamkwa. Muhusika anakuwa na hali zinazoambatana na hayo. Moja, amani. Hii nitaisema kesho vizuri, amani. Ya pili, furaha ya ajabu. Aya. Yaani ameyatamka na ni kama hayajatokea kabisa hivi, ameyashika, lakini ndani yake, ndani ya moyo wake anakuwa ana amani isiyo ya kawaida, amani isiyo ya kawaida. Mbili, anakuwa na furaha ya ajabu, shangwe. Ni mtu wa shangwe. Ndio maana mtu huyo, yani kuna wakati anaweza kapiga kelele sana akimshangilia Bwana katikati ya maombi, anaweza kaimba sana, anaweza kacheza sana, anaweza kafurahi sana sana sana. Hakika anakuwa ni mtu wa celebration. Celebration, Bwana umeniinua, Bwana umenitokea, Bwana umenisamehe, Bwana umenifanya. Ana celebration zinakuwa ni nyingi, shangwe zinakuwa ni nyingi kwa ajili ya yale aliyoyatamka. Anaiona ile baraka imeshatokea, anaona ule muujiza umeshatokea, anaona tayari ameshajibiwa, anaona tayari imeshaumbika. Sasa anakuwa anajazwa amani isiyo ya kawaida, furaha, shangwe. Unaona? Sio yale umetamka kana unanisikia, alafu unakuwa na huzuni, alafu una amani, umefeli katika ulioyatamka. Umefanya nini? Umefeli. Nakupa dalili, naomba nikusaidie. Tunda la hakika ya maneno unalijuaje? Amani sio ya kawaida. Bwana anaufurahisha moyo wako kabla hata kile kitu kabisa hujakishika, lakini Bwana anaufurahisha moyo wako, anaufurahisha, anaujaza amani, anaujaza furaha ya ajabu. Haleluya!
Unaliona jangwa hili hapa unacheka, unaiona mauti hapa unacheka, unaiona majeshi ya pepo wabaya unacheka, unacheka kwa sababu una uhakika na Bwana ya kwamba hii kitu hii imeishatokea. Sio issue tena ya kuniletea pressure, sio issue tena ya kuninyima usingizi, sio issue tena. The joy of the Lord. Amani, amani, nina amani. Haleluya. Paulo anawaambia wanaume, changamkeni. Changamkeni kwa sababu nina hakika yatatokea kama nilivyoambiwa na Bwana, ya kwamba katikati ya bahari hii hakuna mtu atakufa, hakuna roho ya mauti hapa, hakuna roho ya mauti hapa. Merikebu inaweza ikapotea, lakini roho za watu, roho za watu, hii mauti haina nguvu. Sasa changamkeni, changamkeni, changamkeni. Haleluya. Najua yatafanyika kama nilivyoambiwa kutoka mbinguni. Amani, amani. Na sikiliza, amani na furaha. Yaani hata kama kile ulichotamka, kwa sababu kuna wakati yale uliyoyatamka shetani anazidi kukufundisha kwamba hayatatokea, hayatatokea, unapoteza muda, hayatatokea. Sasa kinachofanya ushinde hiyo hali ni amani. Nini? Amani na furaha ya Bwana. Amen, amen. Ya tatu, shukrani. Shukrani. Wakati una amani, wakati una furaha na shangwe. Ya tatu, shukrani. Bwana, nakushukuru kwa sababu umeshanitokea tayari. Nakushukuru umeniheshimisha tayari. Nakushukuru umeniinua tayari, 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 tayari. Pokea shukrani zangu, pokea shukrani zangu. Naliinua jina lako, nimeuona wema wako, nimeona uaminifu wako. Hakika umenishangaza Bwana, hakika umenishangaza Bwana. Ninakushukuru e Mungu wangu. Amen, amen. Hata hizi siku mbili tatu hizi, amen, amina, utayapima ulioyatamka na amani na furaha na shukrani. Haleluya, haleluya. Hata kama ulikuwa na kibano ambacho wazazi wako wameshindwa, majirani wameshindwa, historia ya familia imeshindikana, lakini nakwambia utaratibu ndio huo, hilo neno ulioliamini limetokea. Limefanya nini? Mwambie umefanya, umetukuka, umetokea. Na kushukuru na kushangilia, ninakupenda. Wa ajabu, wa ajabu. Kwa hiyo mwambie jirani yako, hili ni wiki la amani, hili ni wiki la furaha, hili ni wiki ni la, kwa Kiingereza kufanya celebration, celebration. Shangwe nyingi sana wiki hili, shangwe nyingi sana, shangwe nyingi sana. Amani ni kubwa mno. Haleluya! Kwa kuwa ni hakika uliotamka, hujabahatisha. Waombaji, haleluya. Hebu kwa dakika chache simama, simama, nyosha mkono wako kwa Bwana. Simama, nyosha mkono wako kwa Bwana. Haleluya. Nyosha, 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 mshangilie Bwana. Hebu kwanza mshangilie Bwana, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Rudia tena, mshangilie Bwana. Rudia tena, mshangilie Bwana. Sema, Bwana, ninashangilia matokeo. Ninashangilia matokeo kwenye anga langu. Ninashangilia matokeo kwenye anga la familia. Ninashangilia matokeo kwenye anga la kanisa. Ninashangilia matokeo kwenye kila eneo linalonihusu. Ninashangilia matokeo. Ninashangilia matokeo. Ninashangilia matokeo. Ninayo amani. Ninayo amani. Ninayo amani. Ninayo amani. Ninayo amani. Ninayo amani, ninayo furaha, ninayo furaha. Bwana, Bwana, Niliyotamka kwa habari ya anga langu, yote niliyotamka kwenye anga la familia, yote niliyotamka kwenye anga la kanisa, yote niliyotamka, nina uhakika nayo. Wakati unapangarua viti, endelea kusema imetokea, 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 nimeiona, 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 imeumbika, nimeiona, nimeiona. Namtukuza Bwana, namtukuza Bwana, namtukuza Bwana. Nimeiona, nimeiona,